Yo, that's a boy.
No. Wewe ukiangalia huyo mtu anaweza weka mtu. It was Obinna's house.
Ngojea, na how come Obinna alitoroka kwa nyumba, walikuwa wanakaa pamoja?
Kwa sababu sikiza nikwambie, alimwachia everything because hakutaka story. Sitaki kuingia kwa ndani ya Obinna sana.
Ehe. Tutajijasia tu. Ehe, Obinna akatoroka, akaenda akawasha vitu.
Akawacha kila kitu for his peace, eh? Then this Liz akaamua sasa kuanza ni kukopa madeni, atakopa huku nje ndiye aweze hata kufeed V8 mafuta. Unajua V8 inataka mafuta.
Obinna aliwasha baka V8 yake.
Ala, na ndio tutaiendea sasa.
Eh, hapo kuna maneno, ehe.
Ah, sasa juzi nikapigiwa na mtu simu randomly akaniambia, Peter Kioi, na uko na kamba iko empty ni kuanikie mtu. Nikamwambia niko na kamba na miti. Unataka tumwanike juu ya miti ama kwa kamba? Akaniambia weka yeye popote. Nikamwambia leta yeye. Akaniambia kuna kazini yangu anaitwa Liz, amenikopa pesa mpaka imefika 700,000 kila siku ya fuel na hataki kunilipa. Liz mgani? Ule wa Obinna. Kabla akata hiyo simu mwingine akanitext akaniambia, Peter Kioi, nataka uniongeleshe mtu ako hapa na usimuongeleshe direct, ongea online. Kuna 3.5 million yangu inazama maji huku. Ni nani? Mtu fulani wa Obinna. Kabla sijapost screenshot ya OB vile nilitumaniwa, Obinna akakuja akaiongea, akaandika, akaongea mahali akaandika. Kuandika nikaenda kwa comment section, nikamwambia hii chai umeserve mapema na nimepatiwa jana. Akaniambia post kila kitu. Sasa si mimi nimepost. Sasa mimi nasikia saa hii nduru huku.
Sasa hii madeni seuse, huyu naye msichana ni ng'ombe.
Oh. Eh.
Seuse seuse ni jirofa.
Unauza kitu sio yako.
Hilo komisina.
Wacha nikwambie. Okay, na I promise you.
Sasa hivi amebaki na madeni. Aki wasichana.
Sasa amebaki na sasa akakuja akasema Obinna ni Mirayas, nikamsikia akisema Obinna ni Mirayas. Sasa nikakwambia wacha nimkumbushe aliwahi kuwa Telegram. Nikakutumia hiyo video akikunurua mabuti. Si nimekutumia?
Obinna alikuwa anakaa na msichana anakunurua mabuti Telegram. Yo.
Ah, hakuwa anajua kitu.
Si mnitumie hata mimi nione hiyo video.
Kama iko nakutumia sahi sahi Mercrit.
Sasa mimi nime
Hey!
Githaiga. Githaiga, si eti kama iko, si uko nayo.
Chai ni tamu. Eh?
Si uko nayo.
Sijaona, tumetext tena nikaingia live kama sijaangalia. But I will check.
Angalia WhatsApp. Angalia WhatsApp yako iko hapo.
Ah, nataka nitaiona.
Nimemkumbusha. Nimemwambia wazee ukumbuka. Nimemkumbusha kwamba ashaikuwa huko.
Tuituma wapi guys? Sio video tuitume wapi? Tuambie muitie iweke kwa kwenye mtaipata Central please.
You know me, I don't do expose. Unanijua kuanzia kitambo, I don't do expose as such.
Basha tutaweka, mimi nitaweka na sinishiri si yangu iliwekwa.
Weka wewe.
Ni bora yako iliwekwa.
Eh.
Wewe Kioi, sinajua venye bora yako inakaa. Ah, basi hata yake Terege huko Twitter kwa Mwiti.
Iliwekagwa. Sawa.
Nitatumia Mwiti atume Twitter.
Sasa what I'm doing.
Hapo ndio kila mtu aone. Eh.
Sasa Githaiga, sasa Obinna ameongea side of the story. Do you know what the lady wants now?
Eh.
Anataka kuleta another blackmail ati sasa nani huyu nani demu wa Facebook ati anyang'anywe gari
Demu wa Facebook ni kale keusi.
na
Kale kadogo.
wewe ni nini hiyo ni texture jamani.
Okay, ni text hata mimi ni mweusi, I mean, there is nothing wrong with that. Hata mimi ni mweusi tu.
Au
Ngojea, ni sawa tu, mweusi.
ukisema ni keusi ina sound funny.
Ni chai ambayo imewacha wengi wakimshutumu Peter Kioi kwamba ati amelipwa ili aharibu jina pale hivi. Kuna Kristo anasema namjua Obinna amesuche Sony, so mchunge sana. Joy Kwemo anasema Liza kumbe ako Telegram. Huyu akashangaa sana. Kuna Laida ambayo ameacha maoni yake pale, anasema Obinna paid Kioi but the truth will come out one day. Watu si wajinga, it was well planned. Kachia maoni yake pale hivi na kisha akakoma pale. Kuna Akinyi anasema hata bado na hizo receipt zote bado uamini Kioi amelipwa enyewe kutumia akili ni nzuri. Jerry Karani anasema I wish them of Facebook asirudi. Maneno yakawa mengi pale katika comment section yako, sijui ni yapi ningependa ucomment there below, manake pia yako anachangiwa sana na ingekuwa vyema kama ungeshare pia. Kumbuka kusubscribe at Boy TV, your number one channel on trending in Kenya, na ikifika muda tutatrend namba moja in the world.